Oh, siku hizi kufunga Manchester ni achievement.
Who is the best player at Manchester United right now?
Right now.
Yes.
Bryan Mbeumo.
Bryan Mbeumo.
Bryan Mbeumo.
Bryan Mbeumo.
Yes.
Si tu Mbeumo.
Anafunga bao sahihi. Walisema the only thing it shine Manchester United sahihi ni kichwa. But bana saizi mpaka hiyo kichwa na shine nayo na bao.
Who is the best player at Manchester City right now?
Haaland.
Erling Haaland.
Yeah.
Yes. Who is the best player at Arsenal right now?
Arsenal.
Yes.
Arsenal. Gabriel Magalhaes.
Gabriel Magalhaes. Who is the best player at Chelsea right now?
Caicedo.
Moises Caicedo.
Mose.
Mose. Unatamani huyo kijana sana. Okay. Who is the best player at Tottenham right now?
Tottenham Van de Beek.
Sio Kudus.
Van de Beek. Huyo ndio top scorer wao.
The one is striker, midfielder, defender.
Na hivi pila. Ametusumbua hata leo anatoa mavitu hataki hata tuweke bao bwana. But ni sawa tu.
Who is the best player at Bournemouth right now?
Semenyo.
Antoine Semenyo.
Yeah.
Okay. Who is the best player at Everton right now?
Everton, labda niseme Grealish.
Grealish. Mbona unachagua Grealish over Iliman Ndiaye?
Grealish ako sawa, tangu aingie huko mazee amefanya Everton ika improve vibaya sana. Ndiye amekuwa hapo all time lakini Grealish ako juu sahi.
Who is the best player at Brentford right now?
Brentford. Brentford hawana best player, sioni. Sioni hapo.
Oh, Igor Thiago.
Ule si best player.
Ule ni?
Ule is just a normal player tu.
Jamaa kuna mabao mingi, ni striker kuna mabao.
Mabao mingi gapi? Zile aliangukia za Manchester. Oh, siku hizi kufunga Manchester ni achievement. Oh, by the way.
Kubwa. Hata wewe unajua ni kubwa.
Sawa, mweke tu.
Who is the best player at Leeds right now?
Hii sasa sioni.
Uoni?
Jumia hata sijacheza na wao.
Si ulicheza nao pre-season.
Sasa hii sijacheza na wao. Sijui fanya wamesign na kina nani.
So watching games za Leeds.
Mimi si watch games za Leeds. Si watch games za Leeds.
Who is the best player at West Ham right now?
Bowen.
Jarrod Bowen.
Huyu ndo anabebanga hiyo timu kwa ama watu wako wawili.
Uko sure?
Unaweza weka Paqueta ama Bowen.
Sasa chagua moja basi, who is the best?
Paqueta. Bao anafunga sasa ni hatari.
Ni teams ngapi tumeacha hapa EPL sasa? Teams ni mbao, ni gani tumeacha?
Teams ni mingi. Umeacha Sunderland.
And now, who is the best player at Sunderland? Right now.
Ni tuone Granit tu.
Granit Xhaka. Okay.
Huyu ndo anabebanga sana mimi.
Sawa. Wacha mafaso tusaidie.
Liverpool.
Liverpool tumesahau. Who is the best player at Liverpool right now?
Liverpool sasa hii. Labda Szoboszlai.
Szoboszlai.
Huyu ndo anajaribika sana.
Zobo Zobo.
Zobo Zobo.
Zobo Zobo. Sawa. Timu zimebaki moja mambo tusaidie hapo comment section, yeah?
Ronaldo mtuambie bwana, kama Ronaldo jana alipatiwa red card na kufunga bao yake sijafika 1000, mtuambie pia. Sita Ronaldo amefunga bao ndio mnatupigia kelele kwa mtandao. Anyway, mimi niliwaambia Ronaldo kuangi goat. Ronaldo anakuanga kondoo, umejionea vizuri. Alipigwa jana na Ireland 2-0, akaanza kuleta hasira. Akapatiwa nyekundu, akapatiwa red. Messi Starboy ako Angola. Na watu wa Angola wamefurahia. Watu wa Angola wamefurahia. Nasikia hata hiyo game ya Argentina walilipia. Wamefurahia vibaya sana. When you are good, you are good. When you are big, you are big. Na Ronaldo kama hajachunga. Ronaldo kama hajachunga hii World Cup sioni akicheza. Sioni akicheza hii World Cup. Napigwa na Ireland. Ireland timu ndogo. Sasa akipata Argentina. So akipata kina Enzo Fernandez.
Ni kama hii Portugal yetu itaki kubeba World Cup ya 2026. Hii ni Ireland na wakazia 2-0 jameni. Lakini Bruno alikuwa wapi? Si Bruno tunajua ni engine ya Portugal. Eh bana, huyo coach wa Portugal hatujafanyia vizuri. Kwanza hadi Ronaldo amepewa red card. Kama si hiyo red card angefunga mabao 3. Hiyo ingekuwa comeback. Lakini tunajua Portugal will qualify for the World Cup na tutashinda hiyo kikombe.
We want Portugal hapo hapo World Cup.
Master Vibes.
Yes.
Portugal are on the verge of missing out on the FIFA World Cup 2026.
Yes.
Wamepigwa pale na Ireland 2-0.
Yes.
Game imekuwaje?
Sisi tunataka Portugal hapo hizo bao mbili. We want Portugal hapo hapo World Cup. Hatutaki wakosa. Tumetuma Nigeria hapo iwatoe polite. Osimhen na bao zake mbili.
This time no si Morocco.
Hatutaki watoke huku huku, hapana. Tunataka wafike hapo World Cup ndio tuwaibishe vizuri. Goti ni mmoja. Messi.
Messi anaingilia wapi Portugal kwenda World Cup?
Si huyu Ronaldo angesaidia timu yake ishinde. Si angesaidia timu yake.
Talking about Ronaldo.
Yeah.
Ronaldo amepewa red card yake.
Yeah.
Utasema nini about this guy?
Huyu Ronaldo alishasema yeye alikuwa anapenda Chelsea kitambo.
Chelsea.
Yeah, alikuwa anapenda Chelsea kitambo.
I've never heard Ronaldo mention Chelsea.
So, that's according to my news. Ronaldo alikuwa anapenda Chelsea kitambo. So na Chelsea
Hizi sources zako ni gani hizi sources zako?
Haujui Wikipedia.
Okay.
Yeah.
Sasa.
So Ronaldo alisema anapenda Chelsea kitambo.
Yeah.
So I think he got a red card to honor the team that he loves most.
Yes.
Yeah, so yeah, alikuwa anaona Chelsea.
To honor.
Chelsea tuko na streak ya red card.
Oh, umesema alikopi.
So lazima angeendeleza, yeah. Angeendeleza.
Cristiano Ronaldo alisema this is his last World Cup.
Yeah.
Would you want him to miss out on his last World Cup?
No, tunamtaka hapo juu. Tunamtaka waingie hapo World Cup.
Yes.
Ndio tumwaibishe vizuri. Yeah, World Cup World Cup ni ya Messi peke yake. Huyu hawezi shinda World Cup.
Yes.
Yeah, huyu ajaribu vikombe zingine. Anaweza shinda maybe hizo.
Yes.
Yeah.
Na najua madui wa Arsenal Bwaka la hawezi furahia hiyo bao ya Eze na bao ya Saka jana. Eze na Saka jana waliweka mabao kali kali. Kwanza Eberechi Eze. Bao ya Eberechi Eze. Ba mimi niliwaambia bwana, hao watu wa international break mnafanyaga makosa. Hizo bao zilifaa ziingie pale kwa Tottenham Hotspur. Hizo bao za Saka na Eze zilikuwa zifungwe pale Tottenham Hotspur. Anyway, sisi tutateta, tunaongojea Tottenham. Na Tottenham tuko na beef na ninyi hasira, kitu yenye sana na walifanya. Kitu yenye sana na walifanya. Hasira yote tunaweka pale kwa Tottenham. Eberechi Eze na Bukayo Saka muona bao zao, si ndio? Bao kali bwana, bao hatari. Na World Cup pia wanaenda. Hawa sio kina Cristiano Ronaldo wenye wanabwaga. Hawa sio Ronaldo wenye wanabwaga watu wa Portugal. England lazima tuende pale wapi? Club World Cup. Timu ya Arsenal. Na ukiona ingine nyekundu, wewe jua hiyo ni punda bwana. Kwani iko nini?
Real thing ni 2026. Saizi ni kuwaonyesha hatuwezi fanya anything. Oh yeah.
Portugal imepigwa na Ireland 2-0.
Hiyo ni kuwatishia tu, kuonyesha timu zingine ati hatuwezi wapiga.
Yes.
Real thing ni 2026. Saizi ni kuwaonyesha hatuwezi fanya anything. Kuwauzia uoga na washanunua.
Right now, Portugal are on the verge of missing out on the FIFA 2026 FIFA World Cup, yeah?
Haiwezi.
Unadhani wanaweza miss?
Haiwezi. Hungary iko hapo, Ireland iko hapo. Sisi hata tusha qualify already. Hii iko ndani.
Uko sure?
Si ndio FIFA inajua.
Tumeona vizuri Portugal wamepigwa. Cristiano Ronaldo amepata red card, straight red card. Do you think that that red card was legitimate?
I don't think so because if hangepewa angefunga hat-trick, tungefanya comeback and would have taken the 3 points.
Yeah.
Yeah, like our ref alikuwa amelipwa na FIFA boys.
FIFA boys ni nani hao?
Hao watu wa Messi.
Now, Portugal is going to face on Armenia.
Of course.
And that match is very crucial.
Definitely.
The GOAT himself, Cristiano Ronaldo, is going to meet that match.
Yes.
Do you think that Portugal will win against Armenia to qualify for the FIFA World Cup 2026?
I'm trusting on Bruno Fernandes wakiwa na Pedro Neto wa Chelsea.
Yes.
Au ndo watu nimeweka tegemeo kwa hiyo team. Tuongezee hapo nyuma pia kina Dalot, alafu Vitinha and Neves.
Yes.
I'm asking nyinyi wote, saidieni Ronaldo hata kuwa hiyo game, but represent him kwa game ya Armenia so that it can be easier for us to qualify for the World Cup.
Do you think that Portugal has the capability to win that game without Cristiano Ronaldo?
Of course they will win. Watajituma.
Yes.
Juu they want to show that hata kama he won't be available, they can still win a trophy for him. Yeah.
Okay.
Cristiano Ronaldo, GOAT wa watu wenye wajui football jameni. Utawahi beba World Cup gani? Ushakula red card na ni kama uta qualify World Cup. Yani Lionel Messi alitafuta World Cup ya pili kuprove kwamba yeye ndio GOAT wa football. Wewe hii ya kuqualify imekulemea jameni. Nataka niwaambie watu wa Ronaldo, endeni mtafute kazi ya kufanya jameni, ama mkuje msupport Messi because Ronaldo amewa disappoint. Amewa disappoint 2006, amewa disappoint 2010, 2014, 18, 2022, hata hii 2026 ni kama hata qualify.
Goat mgani huyo? Goat mgani huyo? Ule si goat. Ule ni sheep. Kondoo. Anapewa red card. Na tunategea washinde World Cup ndo wasiwahi shinda argument. Ndo wao wakishinda argument. Sisi na Messi tukisema Messi amebeba World Cup, hata wao wanasema wamebeba World Cup. Lakini wapi? Ameamua apewe red card. Hii timu yake ikitolewa itolewe mapema. Huyu nilimwambia huyu si goat. Huyu ni kondoo. Sisi tuko na hiyo World Cup. Hata tukizatolewa group stage ama wapi? Mtaishinda lini hii argument ya kubeba World Cup? Ni anazeeka. World Cup ndo hiyo inachukua miaka before ifikiwe. Sasa tutafanya aje? Anyway, hainihusu mimi, hata nishughulike na Argentina, France, Spain na England. Nishatangaza msimamo wangu wa next year. Juu ni kama Portugal haiko.
Mimi kama fan wa Chelsea sijafurahia na Thomas Tuchel. Yaani Thomas Tuchel hata game ya Serbia pia unaweka Reece James hapo ndani. Huyu Reece James ni important player kwetu. Reece James ni world class bana. Usituumizie Reece James huko England. Sisi tunamtaka game ya Barcelona. Tuko na game ngumu ngumu huko mbele na tamu tamu. Sisi tunataka kuua Barcelona tukiwa na Reece James. Unamchezesha Reece James hata Serbia, si utafute ma right back wengine. Kwani akina Lewis Skelly wako wapi? Akina Lewis Skelly wako wapi? Akina Ben White. Kwani hawezi cheza hapo waumie? Sisi tunataka kuambia Thomas Tuchel hivi.
Wewe fanya vile utafanya, lakini Reece James arudi darajani akiwa salama. Juu tuko na important matches, tunataka kushinda timu zote zenye zinakuja huko mbele. We Thomas Tuchel wewe, hata elewana na hii mchezo.
Straight up Kenya, proud to be Kenya. How we rock it, how we bring it all out. Kenya, just the way we love it, how we keep it at. Kenya, we eat, sleep, Kenya, behave as Kenya. My sexy ladies know how to pull it out. Kenya, how we rock it, how we bring it